Okay bwana, ni mzuka sana kupitia 92.9 Mega FM, the hit station bwana. Jumamosi nyingine hii hapa Septemba 16, 2023, au sio? Kwenye meza tuko na nani? Utakuwa unamuona hapa bwana. Big up sana kwa nyuma ya kamera yuko mwanangu Temi mwenyewe, DX mtoto wa BK, Suka mwenyewe tumefika hapa bwana, Chidi Kiomboi bwana, respect sana, au sio? Jumamosi hii hapa bwana, siwa tunazungumza na wasanii kutoka Arusha na kuona pia ambacho wanakifanya, kazi zao walianza lini na kujua mambo mengi ambayo sisi tunakuwa tuyafahamu. Na haya utapita katika YouTube channel yetu ya Mega FM Arusha TZ, utaukuta mzigo huu hapa. Niko na madam leo. Kwanza, bwana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh kwa majina.
Naitwa Harley, Harley TZ, ni msanii.
Si, mi jina lako kidogo huwa kulitamka linaniletea shida. Umeniambia ni Harley.
Yes, Harley.
Harley.
Yeah, Harley. Ila mi najiita Harley.
Harley.
Yes.
Mtu akisikia Harley, Harley ni nani?
Harley ni msanii, ni mama, ni makeup artist na pia ni mtu ambaye napenda kufurahi.
Mtu ambaye unapenda kuenjoy yani.
Sana. Yes.
Nice. Na moja kitu ambacho umesema ni makeup artist, si ndio?
Yes.
Leo sijaona bwana, kuna ile style yako huwa unauchora wanja yani mpaka mtu akikucheki hivi anasema bwana huyu wa wapi?
Wewe unanionaje sasa hivi?
Huyu leo huu bwana huu. Inakuwaga dope sana.
Ndio.
Hiyo ulijifunzia wapi?
Sijajifunza. Actually ni kipaji niseme. Yeah, ni kipaji na nimeanza muda tuseme na miaka kama 3 hivi. Tangu nimeanza kujifunza makeup mpaka nimeweza, ninaweza sasa hivi mpaka sasa hivi kuchora. So imechukua muda kidogo lakini nimeiweza, nimeimaster vizuri.
Okay, na kama hii hapa sasa leo asubuhi tumekuja kwenye interview, umepitia sehemu yote umejichora mwenyewe?
Nimejichora mwenyewe kila kitu, yes. Nimejichora mwenyewe, nimejiremba mwenyewe.
Muda gani unatenga kwenye kioo baada ya kutoka bafuni?
Lisaa.
Watemi kazi kivumbi leo. Lisaa.
Lisaa.
Hilo lisaa unakuwa unafanya nini?
Nafanya ma preparation ya uso kwanza, natakiwa nioshe uso, natakiwa nifanye hivi na hivi mpaka nimalizane na uso kabisa. Ni muda ndugu yangu. Yeah, kwa hiyo kama lisaa, estimately ni lisaa au lisaa na nusu.
Na hiyo kwenye kutoka, mfano mnataka mtoke out sasa na baba la baba nini? Ndio maana huwa tunawaacha.
Nikitaka kutoka naye sasa najiandaa mapema. Natenga muda mapema, naanza kujiandaa. Yeah, mpaka ikifika huo muda nakuwa niko tayari.
Okay, turudi sasa. Music ilikuwaje?
Music. Music kwa kweli imeanza, it's a funny story niseme, kwa sababu nilianza miaka 3 almost 4 sasa hivi. And nilikuwa nimeimba tu kwenye back, yani niliimba back vocal ya mtu na akaipenda. Akasema wewe kwa nini hupendi muziki? Kwa nini hujajiingiza kwenye muziki? Nikasema sidhani kama niko talented enough kuingia kwenye muziki. Alivyo ni push kidogo nikarekodi nyimbo yangu ya kwanza nikatoa na video. Na ilivyopokelewa ndo ikanipa courage ya kuendelea kurekodi na kutoa nyimbo. That's why.
Umesema back vocal ya mtu, hiyo alikuwa ni nani? Ngoma ya nani?
Alikuwa ni Orizi. Yeah, Orizi. Orizi ndo alikuwa anatoa albamu yake. Akaniambia nataka nitoe hii nyimbo lakini natafuta mdada wa kuimba simpati ambaye ataweza. Nikawa sasa ni na hamu, unajua ile na sasa aliposikia akasema hapo hapo, hapo hapo ndo ilivyoanza. It was just kitu very simple sana mpaka nilivyoanza. Ilikuwa yani mtu aliponisikia tu basi.
Hiyo ilikuwa ni studio au kwenye show?
No, ilikuwa tupo ghetto kwake. Yeah, ilikuwa ni ghetto tu kabisa, tunaimba freestyle na stuff. Alikuwa anaimba freestyle, mimi ndo nikaimba hivyo akapenda. Yes.
Nice bwana, tupo hapa tumetulia na
Harley.
Hali, majina ya watu shia wangu haya noma sana bwana. Au sio? Hii ni Mega FM kama kawa. Mimi naitwa Mwaka Mzima bwana, nyuma ya kamera yuko ndugu yangu DX hapa, kisha mchongo mzima unaenda sawa. Una ngoma ngapi mpaka saizi?
Mpaka sasa hivi nina ngoma 6. Kuna Excuses, kuna Where Did It Go, kuna Silence, kuna Wakipekee, kuna Umesahau na kuna Vibrating na Touch Me. Oh, ni 7. Yeah, 7. Na Touch Me, yes.
Hizo ni producer mmoja au tofauti tofauti?
Tofauti tofauti. Yeah.
Nyimbo ya kwanza, nyimbo ya mtu aliyenipush vizuri sana na kunifanya niweze zaidi ni OP Beats. Yes, ni producer mzuri sana hapa Arusha. Shout out to him, to be honest. Yeah, pale Rhymes Hood akanipush akaniambia hii nyimbo ni nzuri, unatakiwa uitoe. Yeah, na stuff like that. Niko hivyo. Producer wangu tu naye aliplay part kubwa kwenye kunipush kwenye kazi zangu.
Hizo ngoma ambazo umekutajia umefanya naye ngoma ngapi?
Nimefanya naye I think nne. Nne, yes. Nne. Yeah, alafu tatu nimefanya kwa producer tofauti tofauti. Kuna Cookie, kuna producer Perfect na kuna Thunder. Thunder, yes. No, hao watatu wa da. Yes.
Arusha game, watoto wa kike mko wachache, kwa sababu zamani ilikuwa ni hip hop hip hop hip hop. Watu kuingia namna gani mka kitu na enjoy, saizi mmeingia kwenye game na mnawapa changamoto machali, si ndio? Nini kigumu ambacho nakipitia kwenye game yako mpaka saizi?
Vigumu viko vingi, especially kwenye masuala ya labda kupata labda interviews na labda kuenda kwenye radios na vitu kama hivyo. Yani they need something in return. Wanataka vitu ambavyo yani they need some profit. Na kwa wadada sasa hivi ni changamoto kwa kweli, maana watu wengi wanafikiria ni show, unaelewa? Kwa hiyo yani ni ngumu, lakini kwangu mimi nina discipline na kitu ambacho nakifanya. Na mimi siwezi fanya ujinga, yani sijui nifanye kitu fulani ili nipate kitu fulani. No, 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 no. Kama hutaki poa, kuna mtu atataka. That's it. Ndio hivyo. Watu wajue hivyo tu.
Nice. Bwana kama kaa. Hiyo ndio tunataka misimamo kutoka A Town, au sio? Kuna ile kuhamia dando game unapiga tusu, wewe unaamini?
Hapana, siamini. Kipaji chako tu mwenyewe kitajitangaza kwa kila mtu. Yeah, it doesn't matter kama ni Dar, kama ni Arusha, kama ni sehemu gani. Kipaji chako, kuimba kwako na jinsi ulivyo weka hard work kwenye kazi yako ndio ambacho kitaku push mbele. That's it. Sidhani kama Dar ndo kila kitu. Naendaga na nishafanya ngoma kule. Na interviews no, not mostly. Niliendaga tu EFM. Yeah, EFM nikawapa ngoma zangu, nilimpa somebody there. Nikampa ngoma yangu, then akaa na play. So nilipenda support yake. Yeah, EFM. Yeah, that other places na no thank you. Lakini yani wakitaka wenyewe nitaenda. Wakitaka hao. Me I won't force shit. I can't force anything. Yes, siwezi force.
Oh, you say you're a mom, family, si ndio? Eh? Kwenye issue yako ya muziki wanasupport vipi familia kuanzia hivyo?
Kwa kweli nimekulia kwenye familia ambao walikuwa wanapenda mziki sana. Baba yangu mzazi alikuwa ananipeleka kwenye bendi usiku. Yeah, tulikuwa tunaenda kwenye bendi nikawa naimba. There was this time actually aliniambia niimbe hapo Triple A, kipindi hicho ndo bendi walikuwa na play band pale nje. Yeah, akaniambia niende nikaimbe, nikaanza kuimba happy birthday to you. Yeah, so to be honest nimekulia kwenye familia ambayo wanapenda mziki. Mamangu mwenyewe alikuwa ni mwanakwaya. Yeah, and she sings vizuri sana. Vitu vingine najifunza pia kwake. Yeah. So nimekulia kwenye familia ya mziki, ndo maana imekuwa easy kwa mimi kweli kupenda mziki zaidi. Na wananisupport 100% kabisa.
Ukiwa show za usiku nini dadi anaruhusu ukapige show?
Lazima, lazima anaelewa. No, no, no. Anaelewa. Ananipaga support, ananipa hand. Though kuna muda ambao alisema, inabidi uache na nini, kwa sababu nilikuwa siwezi ku handle vitu viwili, nilikuwa bado nasoma. Kwa hiyo akasema punguza kwanza, tulia kwanza, ukimaliza ndo uendelee. Kaambia haya. Lakini inaingia huku inatoka huku. Nishapenda kitu jamani. Hamna namna. Itabidi aelewe.
Halia na management.
No, hapana. Hapana, sina management kwa sasa. Na nina promoter tu ambaye ni director by Sally, shout out to him. Yani promoter wangu mzuri sana, yuko Dar. Yes.
Sababu tunasema sasa hivi game ili mambo yaende, umeshasema una mangoma kibao, inabidi mavideo makali nini, kupiga ma media tour na vitu kama hivyo. Unafanyaje fanyaje?
To be honest, vitu mimi sipendagi kuharakisha kitu chochote. Kama kitu kimepangwa, kita happen. Hamna mtu mwingine ambaye anaweza kakizuia, si unaelewa? So nilichofanya ni kwamba nitafanya video, nitafanya ngoma. Ngoma ninazo nyingi, to be honest, kama kwa ngoma ambazo sijazitoa, sema kama zinafika kama 50, ziko studio tu. Ni sijaamua tu kutoa 50 na tena ziko studio, sijaamua kutoa. So muda wake ukifika nitatoa tu, ila mwezi huu Mungu akipenda nitatoa EP. Yeah. Na video.
Ipita kwa na ngoma ngapi?
EP itakuwa na ngoma 6. Zote nimeimba mwenyewe. Yes.
Huu mwaka uishi na maana.
Huu mwaka uishi, huu mwaka ni vita kwa vita.
Huu mwaka ni wako.
Huu mwaka ni wangu, lazima ataelewa.
Nice. Sasa kwa wadau pia wa Arusha pia na ambao pia wana support sana sana kwa watoto wa kike, kwa sababu hivi kwanza ngoja. Wasanii wa kike wa Arusha wote wanapiga nao story.
Yes, to be honest, labda kuna ambao mimi sijazoeana nao, lakini wakija kwangu mimi labda nikiongea nao it's okay. Nishafanya ngoma na dada mmoja mzuri sana na ana kipaji cha unique, to be honest. Kwenye rap game anaitwa Gailemore. Yes, nimefanya naye ngoma and trust me, mtalia. Kuna watu bado haijatoka, iko kwenye EP. Atafurahi sana. Yani mtafurahi sana because hamna mtu talent. Sijaona mdada ambaye ana rap talented kama yule. Anajua sana. Yes, kuna Rosa Ree kweli, shout out to her. Kuna dada wengine, but kwa Arusha hii kuna yeye na Trixie, at least Trixie ya pia. Yes, nikafanya nao kazi. Sio kwamba ninachagua mtu mwingine anaweza akaja nikafanya naye kazi, but to the most talented lazima uwape maua yao, si unaelewa eh? Yeah. So Gailemore, Trixie, shout out to them. Yes.
Washika bendera tunasema wadau. Wadau wafanye nini mziki wa Arusha ukue?
To be honest, wawepo serious kwenye vitu ambavyo wanavifanya, wawe na discipline. Wasifanye tu kwa sababu labda wame sip a drink, labda wamekunywa ndo wanafanya mziki. No. Mziki unahitaji muda utulie, uandike, andika kitu ambacho kina make sense ambayo jamii pia itaelewa, si unaelewa? Kuliko kuandika kwamba umeandika ngoma afu ni ngoma tu ya kunywa pombe, kunywa beer and stuff. Hapana. Sasa hivi watu wanapitia vitu vingi, kuna changamoto nyingi. Kama nishakwambia mimi ni mom, kwa hiyo naelewa. Kwa hiyo naandika ngoma according to the people ambao wanaweza kaelewa mimi naongelea nini au mimi ninacho feel ni nini. Maana ngoma zangu zote mimi sio kwamba naandika kwa sababu ya drink, naandika real life. Sema ni kwa Kiingereza. Watu hawaelewi, ndo shida. Yeah, so wakisikiliza wataenjoy pia. Wataenjoy sana. So yeah, ndo hivyo.
Ngoma yoyote tu, mtu changamshe kwanza, tunaendelea.
Okay. I know what I've gone through is a lot. Speaking from the heart, don't know where to start. Maybe it's the cost of being who you want to be, or maybe it's the happiness of wanting to be free. I live in this fake world, God is so hard. There's nothing on the stress now, nothing such a squad. You take your time on everybody, no one gives a fuck. Laugh about everything, cry, no one's around. See betrayal from family, see betrayal from friends, see betrayal from everybody that promised to stay.
Bwana ni noma. Tuko na Ali. Tuna enjoy zetu, tumetulia hapa Skill Forest kama kawa. Bwana inakuwa ni mzuka kabisa. Tunazungumza kuhusiana na mziki wa Arusha, game ya Town na watoto wa kike pia bwana wafike huko ambapo wamefika kaka zao wakubwa. Watu ambao wako nje ya Arusha pia wakubwa ambao wanatamani kufanya nao kazi waliotoka A Town kina nani?
Watu wa Arusha ambao wanataka nifanye nao kazi Arusha? Tuseme kwa sababu wengi wao nishafanya nao. Labda tuseme Rosa. Rosa namtamani sana. Natamani kweli nitoe naye nyimbo sana. Nishaambia sana fanana naye.
Of course mnafanana.
So natamani kweli nifanye naye ngoma. Yeah, shout out to her kwa kweli, nampenda sana.
Ushamcheck?
I think Years ago, I think kama sio miaka miwili mitatu iliyopita. Nilimchekigi nikaona, nikasema, unajua ukishakuwa star, so kila mtu anaweza kapitia DMs and stuff. So nilichofanya tu nimechill. Atakuja ataniona mwenyewe, atanikubali, atanitafuta mwenyewe. Sasa
Tunasema acha kazi ziongee.
kazi ziongee. Kama acha kazi ziongee kama Asake alivyofanya. Yes. Kama hivyo. Acha kazi iongee.
Msanii gani mwingine wa nani wa kiume kutoka Arusha unatamani kufanya naye kazi?
Wa kiume wa Arusha. Nimeona nishafanya karibia na wale wakali wengi. Kwa ambao wafahamu kuna G Silver. Yeah, and ambaye ni msanii upcoming, yuko vizuri sana. Kuna Orizi, kuna Virgo, kuna Dice, kuna Da Silva, wako wengi sana to be honest. Na wengine tunaendelea bado kurecord. Wengine yeah. Wengine zingine nyingi sana, kuna ngoma nyingi sana bado hazijatoka, nishakwambia. So yeah.
Kazi zako weusi vipi?
Weusi? Uongo. Sijui bana, mimi sijui. Yeah, namkubali nilikuwa namkubali Joh Makini na bado namkubali. Joh Makini ni one of the weusi ambao nawakubali sana. Blood blood. Sema sasa tuipe muda. Acha kazi iongee.
Why Joe?
Joh Makini sababu sijui, napenda flow yake. Yeah, napenda flow yake sana. Na nilikuwa fan wake tangia I make my nanili. Kipindi kile inaitwaje ile nyimbo ile imeimba na AKA ile. Don't bother kipindi hicho. Yeah, it's my favorite kwa weusi. Yes.
Zile flows kwa mwamba zimelala.
Flows kweli yuko vizuri. Yuko vizuri sana. So yeah, shout out to him.
Kuulize swali. Diparato vipi kufanya naye kazi?
Diparato, mi sina shida. Kama akitaka tufanye kazi, tutafanya.
Zedy Wady?
Zedy Wady pia sina shida. Mi sina shida na msanii yoyote wa kike. Sina shida na msanii yoyote wa kike. Kuna ambao wana beef ambazo mimi mwenyewe nazijua nakaa nasikiliza tu. Ila mimi sipendagi kuongelea vya watu. Yeah. So mimi sina shida na mtu. So whoever is ready to collab with me, I'm ready. Yeah.
Producer gani wa Arusha ambaye kazi zake kweli wewe unasema yes?
Kwa producer hapo ni hatari. Kuna
Nipe tu playlist yako.
OP Beats. OP Beats ni wa kwanza. Wa pili kuna Komi. Yeah, huyo ni bado hajatoka kivile, lakini trust me ndo ameandaa EP yangu nzima. So Komi ni the very, very best. Kuna Kas. Kas pia yuko vizuri. Yes, Grandmaster. Kuna nani mwingine? Kuna Controller. Controller, yes. Kuna wengine wengi tu bana, kusema la ukweli mimi siwezi wa list wote, wako wengi sana. Yeah. Yeah.
Support ndio kitu kikubwa ambacho media inatakiwa ifanye, si ndio?
Yes.
Unaizungumzaje Mega FM kwa support inayotoa muziki wa Arusha na kote?
To be honest, Mega FM niwashukuru sana kwanza kwa support yenu kubwa kwa watu, kwa wanamuziki wengi wa Arusha. Kwa sababu to be honest, apart from any other radio, nimeona nyie ndo mna push sana kwa kiasi kikubwa wasanii ambao ni upcoming. So kwa kweli big shout out to Mega FM, na nimependa kwa sababu mimi nilipata chance ya kuperform mara kadhaa. Yes, sir. So yes.
Maseji yetu yale.
So kwa kweli amjui tu ilivyo ni push. Sasa hivi Kilombero sitembei eti.
Wanavyokujua.
Yeah, inabidi nivae niqab au boshori. We msanii, we msanii. Kwa hiyo hivyo. Sa, yani big shout out to Mega FM kwa kweli. Wamenipush na wamenisaidia sana kwenye kupromote kazi. Yeah.
Labda kwa kingine ambacho hatukijui sisi, ngoma zako zinapatikana wapi? Watu kwenye social media wanakupata vipi? Kama una cha mwisho kwanza cha kumalizia afu tutarudi huko.
To be honest, thank you to my
Ambacho hatukijui kingine tuambie ambacho sijakuuliza.
Tasema nini sasa?
Na vingine vya indoor bwana. Share na watu wako.
Oh, shout out to my baby. To my baby.
Tunaomba jina.
Anajijua.
Anajijua, shout out to my baby. Orizi, shout out to you, umenisaidia sana na kwa kweli hata nilipokuwa nalia wewe ndo ulinishika mkono kwa muda mkubwa sana na mrefu sana. We, tuko miaka 9 eti. Sio mchezo na tumezaa. Yumo, nitafanyaje sasa? Yeye mwenyewe msanii. Kwa hiyo maparangano yapo, yako kawaida na to be honest, yani ni mtu amenishikilia mkono kwa muda mrefu sana. Kweli mimi mwenyewe kichwa yangu iko goresi muda mrefu. Kwa hiyo namshukuru kwa kweli amenihandle, ameweza kunivumilia. Maana najua kuna watu uvumilivu unawashinda mapema. So yeah, thank you to Orizi. Thank you to my mom, mamangu mpendwa. Tunagombanaga ila nampenda vibaya mno. Yupo hapa Arusha. Lasitim. Yes, mama yangu, mtoto wangu wa kike Alia. Yes. And yeah, hivyo tu. My dad pia. Kwa kweli. Babangu wa mwisho tu.
Mtoto wa pili lini?
We, ngoja kwanza. Ngoja kwanza maana ndugu yangu nahisi ni rahisi. Ni ngumu kulea. Kubeba raha, kulea. Kulea ndo mziki. Kamzozo. Kamzozo. Ila alhamdulillah namshukuru Mungu. Mungu ni mwema kwa kweli. Mtoto wangu amefikisha miaka 3.
Hivi mnaongozana tu na wewe chacha.
Na ameshaingia studio na nyimbo tayari. Yeah. Yuko kwenye EP yuko. Utaisikia.
Nice, unaacha alama au sio?
Kabisa. Jiandae kwa hii ujio wa hii EP na itakopo something very big na I hope itanifikisha mbali ya zaidi hapa nilipo. Maana goli yangu sio hapa, sio TZ. Goli yangu ni nje. So yeah. Naombeni sana support yenu na ningependa sana kuwashukuru pia kwa kunisupport mpaka hapa nilipofikia. Yes. Kwa YouTube na Audiomack yote natumia Harley TZ na Instagram pia natumia Harley TZ. Yeah, most of it. Na Threads Harley TZ.
Huko na huko.
Ehe,
Haupitwi.
nitapitaje ndugu yangu?
Okay.
So yeah, na Threads pia Harley TZ, Twitter Harley TZ, Facebook Harley TZ, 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 yes. Hivyo.
Mfano mtu akitaka kufanya show na wewe anakupataje? Labda kuna email au kuna contact ipi? Au anakuja DM Insta?
Yeah, aje kwenye DM Instagram yangu au kwenye DM kwenye page yangu nimeweka email yangu. Kwa hiyo anaweza pia akanitumia email, mimi nitaiona. Haina shida. Ili mradi aandae maokoto.
Show moja unafanya kwa shilingi ngapi?
Ah, kweli siwezi sema.
Sema watu wajue.
Ah, ni hela kubwa ndugu yangu.
Mtu akija ndo mtazungumza.
Aha, ajiandae tu. Maana to be honest, mi naamini kipaji changu sio cha TZ, ni cha international. Cause ya jinsi ninavyoimba, jinsi ninavyoenda na flow, jinsi ninavyo vibe na beat na lugha ninayotumia kwenye kuimba. Maana kwangu mimi ndo is the easier lugha kutumia. So yeah, ndo hivyo. Kwa hiyo karibuni kwa collabs, shows and anything man. Yes.
Kitu gani huwa kinakufanya unanuna siku nzima?
Nikikosa chakula, we nisipokula naweza nikazimia. Yaani naweza nikanuna. Naweza Yesu wangu sijui.
Ngoja, kwa siku unatakiwa ule mara ngapi?
Mara 4. Yes.
Ratiba yako kama msanii ukiamka asubuhi?
Nikiamka asubuhi namshukuru Mungu kwanza. Na kunywa chai. Na cheki simu kama kuna vitu vingine huko vya duniani. Baada ya hapo breakfast 1. Kuna breakfast 1 na breakfast 2. Yes. Kuna breakfast ya saa 2 na breakfast ya saa 5.
Ile saa 5 ipoje?
Hiyo saa 5 ni heavy. Ni heavy. Naweza nikaweka labda mkate nika
Ngoja. Ile hivi ndio wao wanatuambia bwana Temi atacheka kule. Nimekunywa chai nzito. Auli mchana. Chai nzito ndio ipoje?
Chai nzito ni ile unakula na kiporo cha jana. Yes.
Wewe unaipiga saa 5.
Yes, hiyo ndo saa ya saa 5. Ikifika saa 8 natakiwa nile tena. Ya, nakula tena cha mchana sasa. Baada hapo kuna saa 11 sapa.
Alafu kuna saa 4 usiku dinner. Kwa ni 5, sio hata 4, ni 5.
Unajua kupika?
He, vizuri sana. Mimi ndo le chef nyumbani. Yeah, napika vizuri sana.
Chakula gani unapendelea sana sana?
Mi napenda ugali dagaa sana, napenda ugali dagaa vibaya mno.
Wacha. Tembele pembeni.
Ugali dagaa, parachichi, labda na katikiti fulani hivi. Kitu hicho napenda sana ugali dagaa kuliko kitu chochote.
Ku maintain mazoezi unafanya?
Nilifanya bana kimoja ikaisha. Ikaishia hapo.
Huyu mvivu.
Nilijitahidi.
Eh?
Trust me, nilijitahidi nikamaliza siku 7 nzima. Siku ya 8 siwezi. Ikaishia hapo.
Na kitu gani sana sana huwa unakipenda sana? Kinakupa unakuwa una enjoy yani kwenye maisha yako ya kila siku.
To be honest, kusikiza mziki. Kusikiza mziki.
Which kind of music?
Any ambayo itanifariji muda huo, ambayo nitataka labda nisikilize kwa muda huo. Lakini sana sana ni jamani, Utopia ya Travis Scott. Ile album mimi naweza nikaisikiliza siku 8 mfululizo.
Ndio msanii wa mbele ambao unamkubali.
Kabisa. Namkubali sana. So Travis Scott naweza nikamsikiliza for a long time. Kitu kingine, kukaa na mwanangu. Yeah, napenda sana kukaa naye, tunapiga story uongo na kweli. So yeah, and my favorite things, kukaa na mwanangu, kusikiza muziki, that's it.
Kuna time mtoto anatakiwa vipi bwana unajivunja na mzee mzima.
Babake sasa amesafiri. Yeah, so backup ni mtoto.
Backup ni mtoto.
Kwa hiyo lakini babake akiwepo tuna enjoy kwa kweli. Yeah, big big time kwa kweli, na namshukuru kwa hilo. Yeah.
Napenda kutoka out.
Mara moja moja sana. Mara moja moja sana. Yeah, labda naweza kakaa labda kwa mwezi labda mara 2 mara 3.
Na hii sehemu ambapo tumekuja hapa Skill Forest, umepapenda?
We, pazuri sana, pazuri sana, hali ya hewa nzuri, the view, jamani, the view ndo kilichoniua. The chumbas, vyumba vyote, I mean, they look amazing. So, hii sehemu I say, hii sehemu pazingatieni sana, wapazingatie.
Na umesema mwanzoni unaweza ukaja date bwana. Uongo bwana Temi.
Yeah, naweza nikaja date jamani. Hey, jamani, I have a baby to go with the date, eh?
Oh.
Kwa hiyo naenda naye date. Kwa hiyo
Meneja pia anasema karibu sana.
asante.
Bwana
Nitakuja, ila sehemu ni nzuri sana, nimepapenda mno, mpaka low key sana.
Au sio?
Yes, nimepapenda sana.
Ali, thanks for your time.
Thank you a lot for your time too.
Yes, Mega FM tunakupenda sana.
Na mimi nawakubali sana. Shout out to all of them.
Okay.
Yes.
Na CEO anakucheki hapo Julius Makili Jenge DMK kama kawa. Bwana asante sana bwana, kwenye kamera nyuma alikuwa mwanangu mwenyewe Temi mwite DX, kijana wa BK. Suka mwenyewe Chidi Kiomboi kama kawa, na kisha pia Wanyamwezi tunafika sehemu kama hizi au sio? Ilikuwa inatoka live kabisa hapa Skill Forest au sio? Sehemu moja ya kijanja kuja kutulia na vitu kama hivyo. Nite mwaka mzima picha linapanda YouTube au sio? Nenda pale andika Mega FM Arusha, itakuwa ni kadu.